Kale, tumevamiwa. Ulikuja mfalme wa Saltum hapa ndo amesababisha matatizo haya na ameondoka na malikia pia.
Naweza kuwa Mtwango yuko kwa mwanamke mwingine na wewe unajililia tu hapa. Alafu Mungu anaweza kukubariki na mwanaume mwingine anayekupenda zaidi hata ya Mtwango. Sawa mwanangu?
Mtwango hawezi kunisaliti. Nampenda sana na nitafuatilia nijue chanzo cha kupotea kwake.
Walishindwa wakubwa. Sembuse wewe mdogo.
Ndonde nanke banenda ndonde. Ndonde nanke banenda ndonde. Banenda ndonde. Ndonde nanke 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 banenda ndonde.
Sana mimi nafurahi kukuona kweli.
Hapo kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Kweli?
Nahisi utakipenda.
Mimi nakaa kwa ajili ya kukusikiliza. Ah, niambie.
Hivi mpenzi wangu, kwa hiyo siku moja dadako akabakia na yako.
Una akili timamu? Unajua nini unachokizungumza?
Kwani kuna baya nililongea mimi?
Hivi una akili timamu kweli? Yaani dada yangu mimi atembee na hisi yako, si ndio?
Kwa hiyo tuseme nimeongea baya, si ndio?
Umezungumza maneno mabovu. Mtu kama Isiako atembee na dada yangu mimi? Mimi aingie kwenye koo za kifalme? Hivi una akili zako zinafanya kazi?
Kwani kuna ubaya gani?
Yule we akili una. We akili una.
Kwani kuna tatizo gani?
Tena usije karudia upumbavu kama kuzungumza maneno kama hayo. Sawa? Na endapo utakuja kuzungumza, nitakurabua rabua, nitakuumiza. Sawa?
Kwani kuna tatizo dada yako akatembea na Isiako?
Uone kama kuna tatizo? Hivi una akili wewe? Eh?
Kwa mama kunipiga, si ndio?
Ndiyo nimeamua kupiga kwa upumbavu uliozungumza.
Kwa mama kunipiga, si ndio? Sasa kama hutaki dada yako abaki na Isiako, basi na mimi na wewe kwanza leo basi.
Kibuyu. Wewe unajifanya unitaki? Utaona. Mimi ni nani na wewe ni nani?
Yaani mwanzo jana nimelala mpaka saa 7, huwezi amini.
Ulikuwa unafanya nini?
Nimechoka sana.
Wewe ni mvivu.
Mvivu hapo mwanzo naumwa, yaani nina wiki hapo sasa hivi sijisikii vizuri.
Ndio maana nyumbani hauji.
Wewe kwetu unakuja? Wewe kwetu unakuja?
Nimekuja juzi, nimeuliza Kibuyu yuko wapi? Naambiwa si ukaenda wapi huko?
Nilisikia tu umekuja lakini hujanikuta.
Haya bwana.
Uongo. Shida yangu nikwambie kitu.
Niambie.
Ile shida si nimeachana naye.
We. Kisa?
Kisa si hataki dada yake aendelee na Isiako.
Yaani yule kweli ana akili. Dada yake anamkatazia, alafu yeye anataka aendelee kuwa na mahusiano na wewe.
Eti.
Bora shoga yangu Kibuyu mwenzangu ulivyoachana naye.
Yaani sasa hivi najisikia, unajua najisikia huru. Najisikia huru.
Hajakupiga?
Hajanipiga.
Maana yule anavyoonekana, yule sio mtu mzuri yule. Isije siku akakukamata akakupiga, mimi nitakucheka ukianza kuvimba uso, atakutia mingumi.
Kwanza hivi natoka nje. Natoka nje. Natoka nje nafanya nini? Sitoki nje. Ila lakini
Pole sana dada yangu. Na nimekuletea zawadi. Naomba uipokee. Najua mapenzi yanaumiza. Na isitoshe najua nini ambacho kinakuumiza. Ila tatizo nishalijua ni nini. Lakini sioni sababu ya kuendelea kuumia na kuumiza kichwa chako wakati mtu mwenyewe hafai kuingia kwenye koo ya kifalme. Na anayesumbua nahisi tatizo hili nishalimaliza. Na nimefanya kila jambo ili mradi nirudishe hadhi ya falme ya kwetu. Isiako sio mtu wa kuingia kwenye falme yetu. Isiako hana mbele, hana nyuma. Sio mtu wa kuingia kwenye falme huu. Ni mtu ambaye haeleweki. Kinyago kijitu ambacho hakieleweki eleweki. Leo hii aingia kwenye falme. Eh? Sikiliza. Nahisi furaha yako itarejea tena. Kwa sababu Isiako nishamuua.
Huwezi kumuua Isiako. Labda yeye akuue wewe.
Pole sana dadangu. Usiolijua ni sana usiku wa giza.
Nimewaita hapa, kuna tatizo kubwa sana limetokea, nalo si lingine bali kutoweka kwa binti yangu. Hivyo nataka kujua kwamba kama kuna yeyote kati yenu anafahamu binti yangu alipo.
Sisi hatuelewi. Lakini mimi nashauri mfalme, kwa nini tusiende kwenye matambiko? Kwa sababu mvua imekuwa hainyeshi, vyakula havipatikani, umeona? Na kila kitu kijijini kimeharibika ni. Kwani kwenye matambiko kule uende ukapata ukweli wa aina yoyote.
Sawa, lakini kama kuna mwanaume yeyote ambaye amemweka binti yangu ndani afu hataki kusema, nikija kugundua mimi atapata matatizo zaidi. Bora tu aseme mwenyewe. Kesho wananchi tutakwenda kwenye tambiko na baadhi yetu watasambaa katika himaya yote kumtafuta binti yangu. Tumeelewana?
Sawa kabisa.
Mwanangu, umenielewa?